Hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Singida, na leo kamati ya kudumu ya bunge kuhusiana na masuala ya ukimwi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Fatma Taufiki imetembelea wilayani Iramba. Lengo ni kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya vijana ama wasichana balehe na wanawake vijana kupitia mradi wa Timiza Malengo ambao unaratibiwa na TACAIDS chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Vijana na Wenye Ulemavu. Na tumemwona pia hapa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu katika ofisi hiyo Jenista Mhagama akitembelea wanufaika wa miradi mbalimbali. Akizungumza na wanufaika wa mradi wa Timiza Malengo pamoja na wadau katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Iramba, mwenyekiti wa kamati hiyo Fatma Hassan Taufik ameelezea sababu zinazopelekea maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Vijana balehe ambalo ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Na hakika hili ndo kundi ambalo umri wale vijana barobaro ndio sasa yale maumbile mwilini yanaanza kubadilika.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Vijana na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama ameelezea hali ya maambukizi ya ukimwi hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana.
Kwa taarifa tulizonazo mpaka mwezi Disemba mwaka wa 2017, mwaka wa 2020, nchi yetu ina Watanzania takriban milioni 1.7 ambao wameambukizwa na virusi vya ukimwi. Lakini Watanzania hao milioni 1.7, milioni 1.6 ni watu wazima na 100,000 ni watoto chini ya umri wa miaka 14. Inaonekana pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kupitia nguvu zake, lakini na wadau ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanaendelea kupungua kwa kasi.
Mbunge wa Manyoni Magharibi Yahya Masawe ameshauri kuwa na usimamizi mzuri wa fedha za miradi zinazotolewa na wadau ili ziwanufaishe wananchi, huku mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge akiahidi kusimamia vyema fedha za miradi mbalimbali.
Kwa nini pesa zirudi? Kuna milioni 56 ambazo zimerudi kwa sababu ambazo mimi naona binafsi ni dhaifu. Mkuu wa wilaya ni mkubwa wetu wa kazi, mkurugenzi, lakini mratibu wa UKIMWI na waratibu wa TASAF. Hebu tuone hili. Kwa mara nyingine, mimi mbunge natokea mkoa huu. Sasa naposikia hela zinatoka Singida tena zinarudi serikalini, hivi kile kilenge kinajaa kule. Sisi tunataka hela zitoke kule zije huku. Sasa nyinyi mnashindwa kuzisimamia mpaka zinarudi milioni 56.
Ahadi yangu kwenu kwa niaba ya wenzangu ni kwamba sisi hizi fedha ambazo mnazipitisha bungeni tutazisimamia kwa karibu sana kuona kama zinaleta ile matokeo yanayotegemewa.
Baadhi ya wanufaika wa mradi wa Timiza Malengo katika wilaya ya Iramba wameelezea namna walivyonufaika na mradi huo.
Kwa majina naitwa Rosemary Alfred Shani, natokea kata ya Ulemo, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa Timiza Malengo, ambapo niliweza kufanikiwa kuingia kwenye huu mradi mwaka 2018 mpaka sasa. Nimepata elimu mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu ya uzazi wa mpango na elimu ya afya ya uzazi.
Mimi mwenyewe hapa nilikuwa sina sare za shule, sina madaftari, lakini baada ya kuingia katika mradi huu nilipata vifaa vya shule na kufaulu katika masomo yangu.
Kwanza kabisa tulipewa 60% 240,000. Nikaanza na kuku 15, nikanunua chakula, nikanunua wavu, nikamwita bwana mifugo ili aweze kunichanjia kuku.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.